na kuweza kupata mabao. Maana yake ni kwamba kuna hiyo changamoto ambayo binafsi naiona katika eneo la kiungo mkabaji, lakini eneo la goalkeeper. Lakini kuhusiana na maeneo ya mbele huku siwezi kumtetea Amorim. Eneo ambalo labda naweza nikamtetea ni eneo la kiungo hapo namba 6 na goalkeeper kama ambavyo nimezungumza hapo awali.
Yeah, nafikiri hapo ni kwa sehemu kubwa wengi wanakubaliana na wewe kabisa kwamba kwenye swala la kiungo kuna changamoto, na ndio maana nafikiri Manchester walihitaji kumsajili Carlos Baleba kama miongoni mwa suluhisho la midfield. Lakini so far taarifa ambazo tumepata leo, kwa watazamaji pia ambao wanatusikiliza hapa, taarifa ambayo nimepata leo kutoka kwa The Athletic pamoja na David Ornstein amefafanua kwamba kwa hali ilivyo sasa, huenda Manchester wasisajili kiungo kabisa kwenye dirisha kwa muda uliobaki wa dirisha. Inaonekana kwamba usajili wa mwisho ufanyika utakuwa ni wa goalkeeper Senne Lammens. Na muda mfupi uliopita hapa tumeongelea kuhusu goalkeeper, jinsi ambavyo goalkeeper amekuwa sehemu muhimu sana ya klabu yetu toka zamani. Andre Onana amekuwa na makosa mengi sana, lakini pia Altay Bayindir pia na amekuwa na makosa mengi ambayo wakati mwingine yanatugharimu mchezo na points. Kwa hiyo hiyo nafikiri kwenye swala la kiungo nafikiri tunakubaliana hapo. Lakini kuhusu kiungo na timu kwa ujumla, tumeona kwenye timu kumekuwa na ingizo la Mbeumo Cunha ambao ni direct kabisa ya watu ambao walikuwa wanawahitaji, ni watu ambao ni tailor made kwa ajili ya mfumo ambao Ruben Amorim anautumia. Lakini kabla ya hapo tulikuwa na Bruno Fernandes ambaye alikuwa ni mtu mzuri sana akitumika chini ya mshambuliaji akiwa kama kiungo mshambuliaji mwenyewe ambaye alikuwa anafanya kazi zote sana za kufunga na pia kuassist nafasi kubwa za magoli. Lakini uwepo wa Cunha na Mbeumo maana yake inamaanisha kwamba obvious wao ndo watakuwa katika system ambayo anatumia Ruben Amorim, obvious wao ndo watakuwa wanacheza pale nyuma ya mshambuliaji na analazimika kumtumia Bruno Fernandes chini zaidi kuliko vile ambavyo tumetazamia. Wewe kwa maoni yako kiufundi unafikiri hii inaweza ikawa ni moja ya changamoto kubwa sana kulazimika kumtumia Bruno chini, kwa sababu inaonekana kwamba labda hatupati ubora wa Bruno Fernandes, ama labda Ruben Amorim anahitaji kutafuta nafasi nyingine ya kuweza kuona jinsi ambavyo anaweza akawatumia Mbeumo, Cunha na Bruno katika timu moja?
Nafikiri hapo kuna mambo makubwa mawili. Kwanza, nafasi ambayo Bruno Fernandes anatumika kiukweli kwa msimu huu tangia msimu umeanza ni changamoto. Nafasi ambayo Bruno anatumika zaidi sasa hivi anatumika zaidi kama kiungo wa chini, kitu ambacho kwenye matukio mengi ya United wakiwa na mpira katika eneo la ushambuliaji humuoni Bruno Fernandes, ambaye ukizungumza mafanikio ya msimu uliopita ya United kufika mpaka hatua nzuri kwenye michuano ya UEFA Europa League, kushika nafasi ambayo hata wameipata kwenye EPL na mashindano mengine imetokana na mchango wa Bruno Fernandes katika kufunga. Kwa hiyo nafikiri nafasi ambayo Bruno anatumika ni changamoto, lakini kama mwalimu anahitaji kuwatumia wachezaji wote watatu kwa maana ya Matheus Cunha, Bryan Mbeumo pamoja na Bruno Fernandes katika eneo la ushambuliaji, inawezekana pia. Ndio maana awali kabisa, kama utakumbuka Dr. Nandez, nilikueleza kuhusiana na mfumo wa 4-3-3. Aina ya wachezaji ambao wanao kwa sasa hivi kwa United si wale ambao tunasema ni ma center forward kiasili, kwa maana wale washambuliaji wa kati kiasili. Ni United ambayo kwa sasa ina aina ya washambuliaji ambao ni wazuri zaidi kutokea maeneo ya pembeni. Kwa hiyo unapokuwa na washambuliaji wa namna hii, na maana mfumo mzuri ambao unaweza kukupa balance nzuri ya timu ni kutumia formation ya 4-3-3, lakini si formation ambayo pengine Amorim anaitumia kwa sasa. Kwa hiyo nafikiri Bruno eneo ambalo anachezeshwa kwa sasa ni changamoto, lakini kuwatumia hao wachezaji watatu kwa maana ya Matheus Cunha, Bruno Fernandes pamoja na Bryan Mbeumo inawezekana, lakini mwalimu itabidi abadilishe formation ya timu ili kutengeneza balance nzuri ya timu katika eneo la ushambuliaji. Ukitazama United ya sasa, Dr. Nandez haina changamoto katika eneo la ulinzi, eneo la kiungo, kiuchezaji, ukiacha hayo mapungufu ya namba 6, mapungufu ya golikipa, lakini eneo la kiungo la kiulinzi United haina changamoto. Changamoto ya United ambayo nimeiona kwa sasa ni eneo la ushambuliaji. Nafasi wanazotengeneza ni chache, na hizo chache wanazotengeneza wamekosa ufanisi wa kuzitumia. Mechi dhidi ya Arsenal tumeona hiyo, mechi dhidi ya Fulham pia tumeona hilo. Kwa hiyo nafikiri mabadiliko ya haraka kweli kweli yanahitajika kimfumo ili kuhakikisha kwamba timu ina flow vizuri kutoka chini kwenda mpaka kwenye eneo la ushambuliaji.
Asante sana, nafikiri umeelezea vizuri hapo. Kwa hiyo kama nimekuelewa vizuri, maanake kwa hali ilivyo sasa, kwa mfumo anaotumia Ruben Amorim wa kwanza na mabeki watatu, alafu na viungo wale wa wing back, viungo wawili chini na washambuliaji watatu, lakini wawili wakiwa chini. Kwa maelezo yake ni kwamba huo mfumo hauwezi kuwork na Bruno na Cunha na Mbeumo, kwa sababu Bruno akicheza chini maanake hatuwezi kupata product yake nzuri.
Ni kweli kabisa, yani ni mfumo ambao utakuwa ni mgumu. Ni kurejesha nyuma kidogo, ukiitazama Brentford ya msimu uliopita, safu ya ushambuliaji ilikuwa inaongozwa na Yoane Wissa pamoja na Bryan Mbeumo, na Mbeumo amefunga goli 10 plus msimu uliopita kwenye EPL, ametoa asisti za kutosha. Kwa nini aliweza kuyafanya haya yote? Kwa sababu alipewa uhuru wa kucheza kama mshambuliaji wa mwisho. Kwa hiyo ukitazama kwa sasa hivi Mbeumo amekuwa akichezeshwa zaidi nyuma ya mshambuliaji, kitu ambacho kinapunguza pia ufanisi wa yeye kwenda kushambulia. Kwa hiyo United ina wachezaji wazuri sana kwenye eneo la ushambuliaji, lakini changamoto ni position ambazo wamekuwa wakipewa kuzitumikia uwanjani, ndio kitu ambacho kimekuwa kikipunguza ule ufanisi wao wa kucheza. Kuna muda bwana, unaweza ukabaki unamlaumu mchezaji, unaweza ukasema mchezaji hana performance nzuri, lakini maelekezo yapi ambayo anapewa na mwalimu ili kuja kutumikia uwanjani? Na ndio maana tumekuwa tukiona mifano mingi Dr. Nandez, unakuta mchezaji anatoka timu moja anakuwa amefanya vizuri, anaenda timu nyingine anaenda kuharibu kabisa. Si kwamba ni yeye ndo anaharibu, kuna muda pia mifumo hii ya walimu ambao anakutana nayo inakuwa inachangia pia kuondoa ile performance ya mchezaji. Ndio kitu ambacho kinamkuta sasa hivi Bryan Mbeumo. Bado hatujaona yale makali yake katika hii michezo miwili, ni kwa sababu pia aina mfumo ambao Amorim amekuwa akiutumia umekuwa unamnyima uhuru Mbeumo kutumika zaidi katika eneo la ushambuliaji. Yaani nafasi ambayo anaichezea kwa sasa hivi akiwa United ni tofauti na namna ambavyo alikuwa akicheza akiwa na Brentford.
Asante sana, nafikiri umeongea vizuri hapo, tumeelewa. Kwa hiyo Ruben Amorim lazima akubali kuwa na kuwa mnyumbulifu ili kuweza kupata matokeo ya timu yake, lakini alishasema kwamba yeye ataendelea kufanya kile ambacho anaamini kwamba ndio ubora wake, na tumuombee tu, kwa sababu kwa hali ilivyo huenda watu wakaondoka na kichwa chake muda si mrefu. Nimeanza kuona watu wengi sana wakipiga kelele mtandaoni kwamba ikiwa hali ni hivi basi Ruben Amorim afiki Christmas. Unaonaje? Unafikiri anatoboa kwa staili hii kweli? Tunafika?
Nafikiri hatoweza kutoboa kama itakuwa timu haitopata matokeo mazuri, kwa sababu sasa hivi unajua kitu ambacho nafikiri kinampa kiburi Amorim ni kwa sababu ndio kwanza mechi ya pili, bado kuna michezo 36 mbele, lakini nafikiri hata uongozi wenyewe unajaribu kutazama pengine labda mechi 10 zijazo ama mechi 15 zijazo zitatoa taswira United iko wapi. Kwa hiyo kwangu nafikiri tukifika labda raundi ya 10 hivi at least, kama bado mambo yatakuwa mabaya, basi tusitarajie kuendelea kumuona Amorim akiwa katika viunga vya Old Trafford.
Mimi naamini kwamba bodi imeamua kubaki naye. Naamini kwamba bodi imeamua kumpa nafasi na kumpa muda, kwa sababu walijua kwamba kocha anayekuja atakuja ni kocha ambaye atapitia wakati mgumu kutokana na aina ya mfumo anaotumia. Lakini naamini kabisa kwamba kwa klabu kama Manchester United, pressure waliokuwa nayo wamiliki na kila mtu, matokeo asipolipa mwisho wa siku lazima watamula tu kichwa. Sidhani kama ataenda kumvumilia. Na Ruben Amorim nafikiri lazima atafute namna ya kwenda na mfumo wake, huwa anataka kwenda, lakini lazima pia atafute namna ya kupata matokeo. Hilo unafikiri lipo kwenye akili yake kiasi gani? Kwa sababu niliona juzi kwenye press conference aliongelea kuhusu wachezaji wake kwamba wachezaji wake inaonekana kwamba kutokana na kupoteza michezo mingi msimu uliopita na kutamani zaidi kushinda mechi ya juzi ya Fulham baada ya kupata goli la kwanza, walikuwa na waza zaidi matokeo kuliko performance, na hiyo ikafanya wa drop off, washindwe kufanya kama walivyocheza kipindi cha kwanza, na mwisho wa siku wakaruhusu goli. Yeye anaamini kwamba ilikuwa ni mentality issue, kwamba wao walifikiria zaidi matokeo baada ya kufikia mchezo. Je, unafikiri hilo kwake pia liko kwenye akili kwamba anajua kabisa kwamba hali ikiendelea hivi matokeo lazima yapatikane licha ya kwamba sifanyi vizuri au otherwise I'm gonna be sacked?
Inawezekana kwa sababu unajua walimu hawa ndio wanaokaa na wachezaji kambini, wanakaa kwenye sehemu za mazoezi, vyumba vya kubadilishia nguo. Kwa hiyo walimu wanajua mambo mengi sana kuhusiana na timu. Sisi hapa tupo tu Dr. Nandez, tunatoa maoni kwa kile ambacho tunakiona uwanjani kwa kupata pia taarifa za hapa na pale. Kwa hiyo huenda anachokizungumza kikawa ni kitu sahihi, kitu ambacho kinatengeneza hoja na sehemu ya utetezi kwa upande wake. Lakini kuna msemo bana wa Kiingereza wanasema time will tell bana, muda utatuambia. Kwa hiyo na uzuri kwamba football is an open game, football ni mchezo wa wazi. Kwa hiyo kama timu inacheza hovyo uwanjani, timu haipati matokeo mazuri, tutaona na ndio itakuwa sababu ya mwalimu kuondoka. Kwa hiyo hizi excuse ambazo anazitoa sasa hivi fine, sababu ndio muda wake, anaweza akajitetea, lakini kadri muda unavyozidi kwenda, mechi zinavyozidi kukatika, kama timu haitakuwa na matokeo mazuri, basi tusitarajie kumuona Amorim pale United. Hata kama huenda kuna project amepewa aiongoze, lakini project ambayo haionyeshi mwendelezo inakuwa ni sifuri. Kwa hiyo mwache ajitetee kwa sasa hivi, lakini kama timu itaendelea kupata matokeo mabaya, nafikiri uongozi lazima utachukua hatua.
Kiujumla ukiangalia jinsi ambavyo Manchester ilikuwa inacheza msimu uliopita na msimu huu toka mechi dhidi Kenya kwenye pre-season na mechi dhidi ya Arsenal na mechi dhidi ya Fulham. Unaona hata maendeleo kidogo ama unafikiri timu ni ile ile? Mimi binafsi mechi ya Fulham nitatoa maoni yangu kabla hujatoa maoni yako. Mechi ya Arsenal niliona timu tofauti kabisa. Nilianza kuamini, nilianza kupata dreams ambazo huenda ni dreams za ajabu. Nilianza kupata hallucinations. Nikasema kwamba ikiwa Manchester anacheza hivi dhidi ya Arsenal, kwa sababu tulimpini Arsenal dakika zote 90 ile mechi, alikuwa acheze kabisa. Nikasema akifanya hivi manake mechi dhidi ya Fulham, mechi dhidi ya timu zingine hizi Burnley na nani itakuwa ni mechi rahisi kushinda, lakini imekuwa tofauti katika mechi ya Fulham. Kwa hiyo niliamini kwamba timu imeimprove kwa asilimia kubwa sana, na nikasema kwamba tukipata kiungo, tukapata na goalkeeper maybe top 4 itakuwa rahisi zaidi kupata. Lakini baada ya kuona mechi ya Fulham, mimi binafsi niliona dakika 30 za mwanzo Manchester dhidi ya Fulham alicheza Manchester nzuri sana, ilitengeneza nafasi nyingi, ilikuwa ina press vizuri, kila kitu kilikuwa sahihi, lakini baada ya hapo tuka drop off, baada ya kukosa penalty tuka drop off, alafu then hatukurudi tena kwenye mchezo na wakabadilika. Fulham wakawa ni bora zaidi kuliko kwa sehemu kubwa sana ya mchezo, na alifanya substitution pia ikawa ni hatari zaidi, wakatufunga goli na kuweza kusawazisha. Wewe unaonaje? Unafikiri ukilinganisha timu ya msimu uliopita iliyocheza na msimu huu, do you think kuna angalau hata asilimia kidogo ya improvement au unafikiri ni ile ile tu ya msimu uliopita?
Nafikiri improvement ipo kwa maoni yangu, ingawa si kwa kiasi kikubwa, lakini improvement ipo kiuchezaji sana sana, kwa sababu last season nilikuwa nikikumbuka United ilikuwa ni timu ya butua butua. Mpira unaanzishwa kwenye safu ya ulinzi, inapigwa tu pasi ndefu mbele, wachezaji wakagombanie, limradi tu bora liende. Lakini kwa sasa hivi nachokitazama kwa United, unaona timu inatengeneza mashambulizi kutokea eneo la chini, eneo la beki, eneo la kiungo, wachezaji wanaposesi mpira, lakini muda mwingi mpira unachezwa uwanjani, hautoki nje. Kwa hiyo naona kuna maendeleo kwenye kikosi, lakini maendeleo ili yatimie kwa 100% lazima timu ipate matokeo mazuri uwanjani. Kwa hiyo nafikiri walichokosa kwa sasa hivi United ni kutengeneza tu ule utulivu na ufanisi katika eneo la ushambuliaji ili timu iweze kupata matokeo mazuri. Nikitazama mechi iliyopita kwa mfano dhidi ya Arsenal, kama ingekuwa ukicheza vizuri kwenye mechi ndio unapata matokeo ya ushindi, basi ile mechi United walistahili kupata alama tatu kabisa, lakini unaona pamoja na kucheza vizuri lakini mwisho wa siku ile scoreboard pale ndio inaenda kuamua nani mshindi. Kwa hiyo kwangu ukiniuliza, improvement naiona kiuchezaji kwenye zile basic za mchezo wa soka, lakini ukiniuliza kwenye eneo la ufanisi wa kimbinu na kiufundi, nafikiri bado Amorim ana kazi kubwa ya kufanya ili kutengeneza kikosi ambacho kitakuwa na ushindani mkubwa sana na chenye ufanisi zaidi katika eneo la ushambuliaji.
Sawa, asante sana. Jambo lingine la muhimu, kuna hii tabia ambayo nafikiri ndio imetokea mechi dhidi ya Arsenal na dhidi ya Fulham. Manchester akisema timu kubwa hizi, Arsenal, whether ni Man City, Liverpool, wachezaji nafikiri wanakuwa kwenye adrenaline rush. The way they perform, kila kitu wanafanya vizuri sana na wanajaribu kupata matokeo kwenye mechi hizo husika. Lakini wakija kwenye mechi za kawaida hizi ambazo tunatarajia ziwe mechi rahisi, wanapoteana. Unafikiri changamoto hapo inakuwa nini hasa? Kwa nini mcheze vizuri dhidi ya Arsenal ambayo ni timu ngumu, alafu mcheze vibaya dhidi ya Fulham? Yaani kwa nini hawezi kutransform ile performance ya mechi dhidi ya Arsenal wakaleta ile ile kwenye mechi dhidi ya Fulham? Shida inakuwa nini?
Sillo, umenipata au umepotea? Swali langu umelipata? Jackson?
Ndio, naona kulikuwa kuna changamoto kidogo ya mtandao na kusikia sasa.
Ah, okay, sawa. Swali langu ulipata?
Naomba urudie swali, sikukusikia vizuri.
Nilikuwa nasema kwamba kwa nini ukiona jinsi ambavyo kulikuwa na tatizo hili la msimu uliopita kwamba mechi kubwa Manchester wanacheza vizuri sana alafu mechi ndogo wanapoteana. Kwa nini timu inashindwa kutransform ile performance ya mechi dhidi ya Arsenal na kuleta ile ile dhidi ya Fulham? Changamoto hasa inakuwa nini kwenye timu?
Nafikiri hapa kuna issue ya saikolojia kwenye issue za coaching principles hizi. Kuna kitu cha saikolojia ambacho wachezaji wenyewe huwa wanacho. Hii ni issue ambayo haijakaa kimbinu wala haijakaa kiufundi, ni issue ya saikolojia. Wachezaji hata wakikaa kambini wenyewe kuna namna ambavyo huwa mechi kubwa huwa wanazichukulia katika uzito wa hali ya juu na kutengeneza concentration kubwa sana, lakini inapokuja kwenye hii michezo midogo wachezaji mara nyingi huwa wanachukulia kama michezo ya kawaida. Kwa hiyo sasa hii ni issue ambayo nafikiri kwa sababu United nao ni timu kubwa, timu ambayo ina facilities zote. Hii ni kazi sasa ya watu wa saikolojia kukaa vizuri na wachezaji kuwashauri kwamba katika kila mechi ni ya muhimu kutafuta alama tatu, sio kwa sababu mechi hii tunaona tunaenda na kucheza na timu ndogo basi hata concentration ya mchezo iwe chini. Kwa hiyo nafikiri hii issue haijakaa zaidi sana kimbinu na kiufundi, imekaa zaidi saikolojia tu ya wachezaji. Kuna baadhi ya mechi wachezaji wanachukulia kwa uzito kwa sababu wanaona labda hii ni timu kubwa, kwa sababu ukiangalia hata United namna ambavyo imecheza na Fulham na Arsenal ni mbingu na ardhi, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo nafikiri hata concentration ya wachezaji ilikuwa chini, ni issue tu ya saikolojia, wachezaji kuwekwa sawa. Ndio maana hata kama ulizungumza hapo awali, Amorim alizungumzia issue ya mentality. Kwa hiyo nafikiri pia mentality ya wachezaji pia inapaswa kuwa sawa, haijalishi ni aina gani ya mchezo ambao wataenda kuucheza.
Yeah, asante sana. Tuongelee swala la mwisho hapa ambalo naona watu wengi wanaulizia kwenye comment hapa. Tumeona baada ya hii formation ambayo anatumia baada ya kuja Cunha, Mbeumo na usajili mwingine, inaonekana kama Kobbie Mainoo amekosa nafasi kwenye timu ya kwanza ya Ruben Amorim, na kumekuwa na taarifa leo kwamba huenda pia akajaribu kutafuta nafasi ya kuondoka klabuni. Wewe unaonaje? Je, Kobbie kweli ana nafasi ama unafikiri kweli? Swali moja linauliza hapa kwamba kaka, mtu anauliza hapa anaitwa Pascal Njema anasema kaka, nikuulize kwa kikosi unachokiona wewe, je, ni kweli kwamba Kobbie Mainoo hawezi kupata nafasi?